Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, mambo vipi? Na tumaini utakuwa buheri wa afya njema. Hata mimi pia niko buheri wa afya njema. Hii hapa ni Mbunji Media, karibu tuweze kuzitazama habari za kimasumbwi na tuweze kufahamu nini ambacho kinaendelea katika tasnia ya masumbwi nchini na hata nje ya nchi. Bwana, taarifa ambayo nakusogezea hapa ni kwamba bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania ambaye anafahamika kwa jina la Maono Ally Daudi, bondia huyu kutoka pale Bagamoyo, yeye ametaka kuzichapa ulingoni dhidi ya bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Twaha Kiduku ambaye ni kinara wa uzito wa kilogramu 76. Na hii imekuja baada ya kuonekana kuna clip ya Maono Ally kusambaa mtandaoni akitaka mapromota aweze kumsaidia kumwandalia pambano kati yake yeye dhidi ya bondia Twaha Kiduku. Ameweza kujielezea kwa uzuri wasifu wake kuelekea kwenye hili pambano. Amesema kwa sasa yuko vizuri na anategemea ombi lake hili litakubaliwa, na kama litakubaliwa basi itakuwa ni furaha kwake, kwa sababu moja kati ya tamaa na shauku yake yeye ni kupanda ulingoni na bondia Twaha Kiduku katika fight ambayo atapata nafasi kupanda ulingoni nchini Tanzania. Kwa siku nyingi sana bondia Maono Ally amekuwa akimlilia sana bondia Twaha Kiduku, bingwa anayemiliki mkanda wa UBO Intercontinental Title, lakini pia ana UBO Africa the title, lakini pia ni bondia ambaye anamiliki ubingwa wa WBF International Title na ni bondia ambaye anamiliki mkanda wa PST kwenye uzito wa super middleweight kilogramu 76. Kwa hiyo sasa Maono Ally ameweza kuomba nafasi ya kuweza kuzichapa na mkali huyu kutoka pale Morogoro. Kwa hiyo sasa Maono Ally yeye amewaangukia mapromota waweze kuandaa pambano ambalo litampa nafasi yeye kuweza kukata kiu yake na shauku ya kuweza kupigana na Twaha Kiduku. Nikinukuu maneno ya bondia Ally Maono akiwaomba mapromota waweze kumwandalia pambano hili, anasema: habari mapromota, mimi ni bondia Maono Ally, ombi langu kwenu ni kilio changu cha kumtaka bondia mpinzani wangu Twaha Kiduku ndani ya ulingo. Kama yeye Kiduku waliomba nafasi ya kucheza na bondia Dullah Mbabe akapewa, na mimi nawaomba mapromota nisikilizwe ombi langu la kumtaka bondia Kiduku. Nimepanda kilogramu kwa sasa nacheza uzito wa super middleweight kilogramu 76, kilogramu 69 na kilogramu 72. Huko kote nimeshamaliza kuwapiga. Naombeni mapromota mnifanikishe ombi langu. Hata Kiduku akikataa basi nipo radhi kucheza na bondia yeyote bora wa uzito wa kilogramu 76 ambaye ni mkubwa, niko radhi kucheza naye. Naomba mapromota hitaji langu lisikilizwe. Haya ndiyo maneno ya bondia Maono Ally ambayo akiwa anawaomba mapromota waweze kuandaa pambano la yeye kukutana na Twaha Kiduku. Sasa sijui mambo yatakuwaje, lakini katika wasifu wa Maono Ally ni kudokezee tu na baadhi ya rekodi zake. Kwa sasa Maono Ally yeye ni bingwa anayemiliki mkanda wa WBC World Boxing Council Young Middleweight kwenye kilogramu 72. Mkanda huu aliweza kushinda nje ya nchi na pambano lake lilikuwa tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2018 kwa kumpiga bondia Luka Papic raia wa Croatia. Na kwa sasa Maono Ally ni moja kati ya mabondia watatu bora sana hapa nchini Tanzania, ambaye pia ana tishio nzuri tu kwenye mchezo wa masumbwi. Kwa wale ambao wanafahamu, Maono Ally ni moja kati ya wapiganaji wakubwa sana wa ndoto zake, na tumeweza kumshuhudia akicheza mapambano katika mataifa mbalimbali. Amecheza Afrika ya Kusini, amecheza Egypt, amecheza Ujerumani, amecheza China, amecheza Denmark, amecheza Dubai, amecheza Nigeria, lakini pia ni moja kati ya mabondia ambao amepata nafasi ya kuweza kucheza katika nchi ya Russia. Na rekodi zake kwa sasa ni bondia ambaye ana mapambano 21 mpaka hivi sasa, ameshinda 13, amepoteza 7 na ametoa sare pambano moja. Bondia ambaye anamiliki nyota moja, yuko division ya middle akiwa nafasi ya tatu kati ya mabondia 30 nchini Tanzania mwenye nyota moja na umri wake ni miaka 26, mzaliwa wa Bagamoyo, Tanzania. Pambano lake la mwisho kupanda ulingoni ni lile la nchini Nigeria, pambano ambalo alipoteza kwa ushindi wa point na alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Suleiman Jafaru, pambano ambalo lilipigwa mwezi wa tatu mwaka huu 2023, huku mwaka 2022 akipata nafasi ya kuweza kupanda ulingoni katika mapambano mawili, ambapo pambano moja lilifanyika Dubai na pambano lingine lilikuwa la nyumbani nchini Tanzania, na mapambano haya yote yaliweza kushinda kwa ushindi wa technical knockout. Pambano la La Tanzania alipanda ulingoni dhidi ya bondia Swarehe Mkalekwa, pambano ambalo lilipigwa Indoor Stadium Dar es Salaam. Pambano hili aliweza kushinda, na pambano ambalo alipata nafasi kupanda nchini Dubai ni lile dhidi ya bondia Yesa Yuksel. Pambano hili pia aliweza kushinda kwa ushindi wa technical knockout. Kwa hiyo mwamba huyu anamtaka Twaha Kiduku ulingoni. Kiduku ambaye ana jumla ya mapambano 31 akiwa ameshinda mapambano 22, amepoteza 8 na kutoa sare pambano moja. Je, Maono Ally hii fight ambayo anaitaka kwa Twaha Kiduku atatoboa? Tukutane hapo kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.